Hello, mambo vipi? Karibu tena Hello Happy. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono na washukuru wote ambao mmesubscribe, hata ambao hamjasubscribe. Mungu awabariki sana sana. Sasa nataka kuufunga mwaka kwa hii kitu. Ni kwamba usimzuie mtu kufanya kitu, ila mpe changamoto ya hicho kitu. Kwa mfano kama mimi, nimetoa changamoto za hii kazi. Mtu mwenyewe atakaa chini, atafikiria, ataamua. Naziweza? Naziweza, naendelea. Umenielewa? Hata nikisema mtu usije. Mtu ana akili, atatafuta kila njia ya kuja. Mimi ni mfano. Kuna kaka yupo huku, nilimuomba anisaidie kutafuta hii kazi miaka kama 5-6 iliyopita. Kipindi hicho ananiambia mshahara 200,000. Alinipotezea. Saizi niko wapi? Niko hapa. Kingine tuongee uhalisia wa maisha yetu ya Afrika. Natolea mfano kwetu ndikotoka. Siwezi jua mtu kwake labda ana mgonjwa ndani. Watoto wako wawili watatu, yuko single. Hajui watoto wataenda vipi shule, wanatakiwa wale. Siwezi kumzuia mtu, ila nitakuambia changamoto. Wewe mwenyewe pima, unaweza njoo. Kuna mtu hapa atafikiria kwamba mimi nawavutia watu kuja huku. Kila mtu na maamuzi yake. Mungu ndo anayejua kitu. Mueleze kuna 1 2 3. Ukipata hiki fanya hivi hivi hivyo. Maisha popote jamani. Nawatakieni kila laheri ambaye anaamua kufanya hii kazi. Mungu awabariki na asanteni sana kwa kuangalia. Pokea kwa mtazamo chanya. Usichukulie negative. Peace and love. Thank you so much guys.